Serikali pamoja na Watanzania wote wako pamoja na nyinyi. Watanzania wote wako pamoja na nyinyi hivi sasa. Kule nyumbani nafikiri sasa hivi kila kitu, macho na masikio yote yako kwenu. Kwa hiyo mjue kabisa kwamba taifa zima linawategemea nyinyi. Kwa hiyo na wote wana matumaini makubwa kabisa kwa sababu ya uwezo wenu mliokuwa nao, mna uwezo kabisa wa kushinda hii mechi. Kwa hiyo naomba muende leo kwenye mchezo kifua mbele, mkiwa mnaamini kabisa kwamba Tanzania yote iko chini yenu. Mchezo ambao mnakwenda kucheza, uwanja ambao mnaenda kuchezea safari hii ni tofauti na ule wa kwanza. Wa kwanza mnakumbuka ilikuwa ni ile FM Stadium, ilikuwa kuja kucheza na Kaizer Chiefs. Leo mnaenda kule Soweto, Orlando Stadium ambapo jana mliuona. Msiwe na wasiwasi wote na huo swala uwanja. Mimi nawaomba mkienda kule angalieni huo mchezo ni sasa huo uwanja kama mmeenda Lupaso, mnaita Lupaso, eh? Mnaenda kwa Mkapa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi wote. Serikali ina matumaini makubwa sana na nyinyi. Kazi ambayo mnaifanya kwa kweli ya kutangaza jina la nchi yetu ni kubwa sana. Na hiyo ndio swala zima la sports tourism. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana, tuko pamoja. Sisi tunajiandaa jioni tuje hapa tusherehekee ushindi ambao na hakika tutakuwa na ushindi. Sawa, sasa
Habari za huko
kwema kabisa. Wawakilishi wetu wameshamaliza kula hapa na wanataka kwenda kupumzika, tuanze safari kwenda Orlando Stadium. Lakini nao wakataka kusikia neno toka kwako, kwa sababu nimewaambia kwamba kwa kweli serikali mzima macho na masikio iko huku, kwa sababu wao ni wawakilishi wetu. Kwa hiyo upo kwenye loudspeaker na wao wanataka kukusikiliza. Kama una neno lolote, karibu sana Mheshimiwa Waziri. Karibu sana.
Mheshimiwa Balozi, lakini pia viongozi wa klabu ya Simba pamoja na wawakilishi wetu, wachezaji na mashabiki. Mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali kuwathibitishia kwamba Mheshimiwa Rais kwa niaba yake anafuatilia kwa karibu sana mchezo huu wa leo, na ndio sababu kubwa ambayo sisi kama wizara tukasema macho yetu yote tuyaweke huko kuhakikisha kwamba wawakilishi wetu waliobaki katika mashindano haya basi mnatuwakilisha vyema, na Mheshimiwa Rais ana matarajio makubwa sana ya mchezo wa leo, kwani ni dhamira yake kuona tunafanya vizuri katika mashindano mbalimbali, na lazima tukiri kwamba Simba wanatuwakilisha vizuri katika mashindano haya, na ni matarajio ya serikali kwamba watafanya vizuri. Kwa hiyo na sisi kama serikali tuko nyuma yenu kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda vizuri ili kila kitu kiweze kwenda vizuri, na kama serikali tutahakikisha kwamba yale tulioahidi kuhakikisha mambo ya kiusalama, na tunaamini Mheshimiwa Balozi mko naye hapo anaweka mambo vizuri. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi kama serikali tunachowaomba ni kwamba akili na macho ya Watanzania yapo Afrika ya Kusini, na kikubwa kwa wachezaji ni kwamba wao wafikirie zaidi mchezo wa leo, wasifikirie yale ambayo yalikuwa yanasemwa mitaani kuhusu usalama na mambo mengine. Sisi na Afrika Kusini ni ndugu na ni marafiki. Tunatambua mchezo wa mpira wa miguu unakuwa na ubishani na ushindani. Kikubwa tumtangulize Mungu mbele na twende tukashindane ili tuweze kupata ushindi. Ushindi wa Simba leo utatuweka kama taifa katika ramani nzuri ya klabu zinazofanya vizuri Afrika. Kwa hiyo sisi matarajio yetu kama wizara na ndoto zetu za kuhakikisha kwamba tunaifikisha michezo katika biashara basi zinaweza kufanikiwa iwapo tutafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kwa ufupi tu na kwa uchache, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na kwa niaba ya wizara yetu ya michezo, tunawatakia kila laheri katika mashindano ya leo, na ni matarajio yetu kwamba watafanya vizuri, na kwa kweli hatutasita kuhakikisha kwamba pale ambapo kuna jambo, na sisi kama wizara tutakuwa tayari kuja kuwapokea kwa ajili ya kushangilia ushindi kwa pamoja.